Mbele yako unaowaona ni mashabiki wa ambao wamefika hapa katika uwanja wa Amani kushuhudia mechi ya kwanza ambayo imepigwa hapa katika uwanja huu ambao ni Azam FC na Mlandege. Tuwasikilize wao wana maoni yapi katika mchezo huu ambao unakwenda kuanza muda mchache ujao. Tuanze na my brother, mambo vipi mzee mkubwa?
Poa kama kaa.
Mambo yako sawa?
Fresh.
Mambo?
Poa.
Huyu nani yako kwanza tuanzie hapo.
Mdogo wangu.
Mdogo wako eh? Mnaipenda Azam Kwa nini Azam?
Sana.
Na wakati mko Zanzibar na mna timu yenu ambayo inakwenda kucheza leo.
Kwa sababu ni timu nzuri na naipenda na wachezaji wake pia wananivutia.
Brother, mlipotoka nyumbani mdogo wako alikuwa anakuambia nini hasa? Ni kitu ambacho alikuwa anakuhimiza kuanzia jana kuelekea mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ananiambia toka jana Azam anashinda. Ndio maana nikamwambia twende tukauangalie mpira. Kwa sababu naipenda Azam.
Acha basi. Kwa hiyo akawa anasema lazima watoboe Azam.
Yazi lala mlani lazima Azam watoboe leo.
Na wewe ni Azam lakini?
Mimi Azam.
Tuambie wewe pale Azam nani anakuvutia zaidi na ni kitu gani kilichokuvutia ukaona mimi ngoja niwe shabiki wa Azam, kwa sababu kuna timu nyingi sana Tanzania bara lakini pia hapa visiwani Zanzibar. Ni wachezaji gani walikuvutia zaidi?
Prince Dube.
Prince Dube. Ndugu yangu hapa. Wanacheka. Ndugu.
Huyo Prince Dube.
Na wewe nani? Wote Prince Dube? Hem, tuambieni Azam mnaionaje furaha inayowapatia katika msimu huu, kwa sababu tunaona kuna Young Africans, kuna Simba, kuna Singida, yani kuna nyingi nyingi, kuna hizi timu za huku za Mlandege, sijui nani. Azam mnaiona ikiwa kwenye nafasi gani katika msimamo na inakwenda kufanya nini makubwa yapi ambayo itafanya katika msimu huu?
Azam itakwenda kufanya makubwa tu. Tunajua kama itakwenda kushinda. Tunatarajia ushindi kwenye timu yetu.
Kwa nini wakati tunaona bado kidogo kama inakuja lakini kama inasuasua, kuna wakubwa zake tayari wako juu pale?
Hamna mkubwa, mchezo ni kujiamini tu. Tukiwa kujiamini mbona tunashinda?
Wengi wanasema Wazanzibari mko Azam kwa sababu ya Fei.
Ndio.
Wengi wanasema kwamba kwa sababu ya Fei Toto. Ni swala hilo, swala ni la kweli, lakini namuona hapa dada yetu yeye kasema yeye anayemkubali ni Prince Dube, kitu ambacho nimeshangaa kidogo.
Ndio, namkubali Prince Dube sana.
Kidube Dube. Kitu ambacho unakikubali kwa Dube?
Ni mchezaji mzuri, anajiamini hayo wakati anacheza, hawezi kuhofia chochote.
Wewe ambacho tunapenda kwa Dube ni kujiamini tu, ni vile anavyojiamini akiwa anacheza mpira ndio unachokikubali.
Ndio.
Haya, maneno matatu kwa timu yako Azam FC.
Naipenda sana Azam. Na natarajia leo tunashinda na ushindi upo leo.
Na wewe unaiambia nini Azam?
Naiombea kwamba tutafika fainali na kombe litakuwa letu inshallah.
Uliipenda Azam kwanza lini?
Azam zamani mbona?
Wewe tuambie ukweli, bwana, tumeipenda jana asubuhi.
Sio jana.
So jana, yani long time Azam naipenda.
Na wewe?
Zamani sana.
Kweli? Mnatupanga, mmeamka jana mkaipenda afu mkatuambia jezi.
Tunakupanga. Sasa angekuwa tuipende Azam asingevaa jezi basi.
Kweli.
Kweli eh? Kwa kuvaa jezi maana moja kwa moja tayari mtu anaipenda timu. Maana anavaa jezi za Man U lakini sio Man U.
Hawa wote washabiki.
Sisi mimi Azam.
Kabla ya Prince Dube kuna mchezaji mwingine mlikuwa mnamkubali? Sababu umesema Prince Dube ndio chaguo lako. Kabla Prince Dube, pengine kuna wachezaji wengine ambao ulikuwa ushawahi kuwapenda kipindi hicho au ulikuwa unapenda timu kama timu?
Timu kama timu yote, lakini alipokuja Prince Dube ndo nimeanza kukubali.
Kwa hiyo wakati mashindano yanaendelea, kwa sababu natarajia timu nyingi zitakuja, atakapokuja Simba, Yanga, then wakaanza kucheza na Azam, wewe utakuwa upande huo?
Nitakuwa kwa Prince. Yeah.
Kwa hiyo hata Azam akutane na Yanga bado huko, na Azam akutane na Simba bado huko.
Bado tuko Azam.
Ndio.
Sisi Azam dam dam. Yeah.
Na kwenu natamani kujua familia yenu, baba, mama, wengine labda dada, kaka, timu zao nao ni zipi?
Nemo
Babu yangu mimi ambaye ni babake huyu ni rais wa ZFF hapa Zanzibar. So siwezi nikajua hii ni timu gani kwa sababu rais anakuwa na siri yake mwenyewe.
timu anaipenda.
Okay, yeah, kwa sababu maana sana matabaka.
Ndio.
Kumbe hapa tunazungumza na watoto wa babu ambaye ni rais wa ZFF.
F.
Sasa tuzungumze makubwa. Ina maana hamjai hata kumuotea mkajua huyu babu huyu timu yake hii kati ya Simba na Yanga eh?
Mimi namuotea timu yake Yanga.
Timu yake Yanga.
Yeah.
Ushamuotea. Unaona kabisa kuna mapenzi anayoweka pale kwa Yanga.
Lakini sasa hivi naona mimi timu zote sasa hivi anazipenda.
Na wewe ulimuotea ukaona.
Siwezi kumchagulia Yanga peke yake kwa sababu kuna Azam, kuna Simba anafanya vizuri, kuna Singida, kuna Geita. Siwezi nikasema ipende Yanga peke yake, sio kweli. Na yeye ni mtu wa mpira, hawezi kupenda timu moja.
Sogea kwa hivi kidogo, nataka tuumue karibu kidogo eh. Mimi nadhani watoto wengi ambao wanatoka kwenye familia ambazo unakuta watu ni viongozi wa sehemu, kuna namna wanapewa heshima. Kwenu Zanzibar huwa mnapewa heshima gani? Kwa sababu wanapojua huyu babu yake rais wa ZBC, kuna namna huwa mnaichukuliaje ile na inawapa labda urahisi gani labda kwenye maisha hapa Zanzibar au ugumu gani?
Inaweza likatupa yani changamoto baadhi ya vitu kama Kwa mfano mnaweza mkapita tu sehemu mkaambiwa tu wale watoto wa rais wanaringa sijui nini. So inakuwa so vizuri.
Kuna wakati wanakaa mnalinga huko mashuleni na nini kwa sababu hiyo. Lakini hamlingi kweli, wewe ulingi kweli mtoto shule.
Hamna.
Na hajatengeneza vipaji pale nyumbani baada ya yeye kupata hiyo nafasi. Kwenu nyie hakuna vipaji ambavyo vitengeneza vya labda vya mpira nini kwa sababu yuko pale?
Mimi nacheza academy Mlandege.
Uko academy ya Mlandege. Hongera sana.
Oh, asante sana.
Umeanza mwaka huu. Kwa hiyo unakutana na changamoto ya wachezaji wengine, unasikia bwana fulani alisajiliwa timu hii, fulani alisajiliwa timu hii, wewe ndoto zako sasa ziko wapi?
Mimi ndoto zangu ni kucheza mpira nifanikiwe kwenye maisha yangu. Yeah.
Yeye ndo alikusukuma labda pengine kwenda babu yako au wewe ndo kipaji tu kilitokea?
Mimi mpira, yani mpira mimi naupenda, niseme ukweli. Mimi mpira naupenda. Yeah, napenda sana mpira.
Sawa, sasa wewe tukutegemea kucheza wapi? Ligi ya Zanzibar ama ndoto zako ni kucheza wapi? Kwa sababu uko kwenye academy tayari, ndoto zako ni kucheza wapi?
Mimi Mungu atakaponijalia popote mimi nitacheza tu. Siwezi kujiappreciate mwenyewe, siwezi kusema kwamba nitaenda mbali, no. Mungu ndo anaweza kupanga nifike au nisifike. Mimi namuomba Mungu tu sasa hivi.
Wanakusupport lakini unajua kwenye familia unaweza ukajikuta na kipaji lakini wale wale dada nini ndio wanakuzunguka, yani hawakusupport, lakini mkiwa wote unasema unajua, lakini hawakusupport.
Wana support.
Support ikoje kwenye familia?
Wananisupport, wananipa matumaini, mwanangu cheza mpira ufanikiwe. Yeah.
Na dada naye kipaji yeye haujakigundua mpaka sasa hivi.
Hamna, mimi ni kushabikia.
Wewe ni mshabiki wa huyu sasa. Wewe kazi yako ni kushabikia.
Ndio.
Wewe kama unayemshabikia unamwombea siku moja acheze klabu gani hapa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla?
Mimi namuombea klabu anayoipenda ndo aje aweze kuchezea hapo.
Ambao ndio ipi sasa?
Ambayo mwenyewe anapendea hiyo kuchezea Mlandege.